Ambavyo vyaweza kuzuia miujiza hiyo isitokezee kwenu. Ninawaambia hakikisheni kwanza, kabla ya maombi ya namna hii, mwe mnasamehe wengine kwanza. Na hapo ndio kuna shida. Unaona hata amina hazipo. Nimesikia akasema sijui nani huku, mtu mmoja akasema huku amen. Kwa sababu hapo kuna shida. Wengi wana shida hiyo. Alafu wanataka Mungu ajibu maombi yao. Mungu yupi huyo? Mungu yupi? Au Mungu wa yule jamaa? Hata kuna miungu wa watu fulani, yeye hana shida. Wewe kuwa hivi potelea mbali. Anapenda hiyo. Ukiwa hivi yeye ni sawa, atajibu hilo kwa sababu Mungu huyo hana shida na dhambi. Yaani yeye yuko ndio kwake. Atakupa kwa sababu ndio huko saiti yake. Haizuia. Lakini Mungu aliye mbinguni, mtakatifu aliye hai. Huyu ni mtakatifu sana. Ukimfuata lazima usamehe. Yaani kusamehe kwa Mungu aliye hai ni jambo ambalo si nisemeje. Ni kama kula. Ni kama kula rafiki yangu. Vile unavyoona lazima ule, ndivyo kusamehe kulivyo mbele za Mungu aliye hai. Anataka usamehe watu na yeye akusamehe wewe. Yaani haina namna. Oh Mungu, jamani, mambo ya Mungu magumu. Sawa. Kanuni zake ndio hizo. Unataka kuishi na yeye, fata. Hutaki basi. Silalamike, mbona Mungu amenijibu hivi na hivi? Akujibu vipi wakati umezuia mwenyewe? Umezuia mwenyewe, umemng'ang'ania mtu moyoni mwako, hutaki kumwachilia. Unataka Mungu akusamehe, akusaidie wewe. Hawezi.